Gashishikiwe Mlungu. Huyu panya ni Catherine Ndoki, Catherine mchawi. Leo yuko kwenye mikono yangu, Mganga Kibunzi, kibunzi cha kale.
Makamba, wewe ulisema Catherine ameondoka nyumbani kwako? Huyu ni nani? Mbona yuko mikononi mwa mganga Kibunzi?
Zakia, mimi hapa sioni kitu chochote. Simuoni Catherine. Ninachokiona ni panyabuku tu mikononi mwa huyu mganga wako.
Mganga Kibunzi, hata mimi sioni kitu. Naona mtego tu. Zakia, huyu ndio mhalifu uliokusudia kumkamata nyumbani kwa Bi Koroboi.
Ndio mjumbe, mzee Mbawa. Huyu ndo panya aliyenigonga mimi mguu wangu.
Mimi naomba muda huu tumwage mafuta taa, tumchome moto, tumalizane naye Zakia mwali wangu.
Hapana hapana. Siwezi kuruhusu mtu achomwe moto mbele yangu. Mimi ni kiongozi wa serikali za mitaa, nawakilisha serikali kuu.
Huyu panya ndo Catherine Ndoki, Catherine mchawi.
Zakia, tafadhali muonee huruma. Nakuomba usimchome moto mtu ambaye humjui na wala hakukuchokoza.
Unasema nini Makamba? Eti hajanichokoza wakati amelala na wewe mchumba wangu mpaka asubuhi. Lakini hiyo haitoshi. Angalia mguu wangu jinsi ninavyoteseka. Kisa huyo Catherine Ndoki, Catherine mchawi.
Ona alivyokosa aibu Makamba. Unamwombea wala yako msamaha mbele ya mchumba wako Zakia, mbele za watu. Uone aibu kweli?
Bikoroboi, huyu Makamba anijui tu. Mimi sina huruma. Nina roho mbaya kama ya nyoka, kama kumgonga ng'ombe kwa sumu kali, halafu siwezi kumla.
Asante sana Bi Koroboi. Zakia amempata mhalifu wake.
Mganga Kibunzi, asante sana kwa kazi nzuri ulionifanyia. Naombi moja, naomba Catherine Ndoki, Catherine mchawi abaki mikononi mwako. Nitakuja kilingeni kwako tumalize naye kibabe.
Bi Koroboi, hatuna deni. Serikali ya mitaa imeshamaliza zoezi nyumbani kwako.
Akayaya. Gashigona, gashigona wekucheya kubeleketa shiele. Jago wake uo mamwali shing'anga leno ni shiele. Akayaya.
Oya, mimi sitaki lawama jamani. Kwa hiyo Nyika ameamua kujitenga na hizi mali.
Mkuu, achana naye, sisi tusaule na kuweza kugawana zagazaga zote zilizokuwepo kwenye ile begi. Asiyekuwepo na lake alipo.
Ujue rafiki yenu kwa kitendo cha kumwendekeza yule mwanamke, sio siku nyingi ataokoka na kuwa mlokole.
Masela yangu, sijui kwa nini kwa sasa nina hofu juu ya hili begi.
Sopa, acha kuleta hizo. Una hofu ya nini sasa?
Sopa, kuna kauli moja inasema uoga wako ndio maskini wako.
Mkuu, hebu tumsikilize kidogo. Labda ana hoja ya maana, anataka kusema nini?
Kola, huyu Sopa hana lolote, yeye kama muoga aondoke zake. Atuache sisi tufungue ili begi na tugawane kila kitu kilichokuwemo ndani yake.
Chepe, unajua mimi ndo nilikutana na Catherine na alikuwa na shida kuchaji simu yake ila wasiliana na baba yake. Nipo sivyo bahati mimi nikamuingiza kwenye mingo zetu.
Hata kama wewe ndio ulikutana naye na ukamleta kwenye mingo zetu, ndio nini? Ndio nini Sopa? Unataka kuzidi kwenye mgao?
Kola, hapa hakuna mtu kuzidi kwenye mgao, tunagawana pasu kwa pasu.
Jamani, mimi nashauri kabla tujalifungua hilo begi tulipeleke kwanza kwa mganga Kibunzi akaliangalia ndani ya hilo begi kuna nini.
Huo ni upuuzi Sopa, hatuwezi kufanya kitu kama hiko. Yaani tumeiba begi afu tulipeleke kwa mganga.
Mkuu, hem tuliza munkari. Labda na kitu cha maana. Sopa, kwa nini unataka tuende kwa mganga?
Jamani, mimi nina hofu. Na mimi hofu yangu kutokana na mazungumzo tuliokuwa tunazungumza mimi na Catherine kuhusu ujio wake wa kuja hapo Dar es Salaam na mazingira yake aliyemtoa huko Kigoma.
Sopa, wewe ondoka, tuache si tupige kazi.
Haya, sawa. Mimi naondoka zangu. Kunguru mwogo kukimbiza ubawa wake.
Wewe ndio msela wangu wa ukweli. Nyika na Sopa sijui wamepatwa na tatizo gani.
Wale waoga waoga pengine wamebadilishwa na maneno ya mama upako wa Abigaili.
Aminia kamanda wangu. Huyu binti atakuwa amekuja Dar es Salaam kuja kumfuata baba yake, na hili koti ni zawadi ya baba yake.
Kweli kabisa mkuu, upo sahihi. Huyu binti alikuja kuonana na babake.
Yaani ingawa nguo za mtumba, lakini inaonekana huyu binti anampenda sana baba yake.
Mkuu, inasemekana sifa ya watoto wa kike wanawapenda sana wazazi wao kiume.
Bwana Kola, huyu binti itakuwa mganga kienyeji ni?
Mkuu, Sopa ipo sahihi. Kama vipi tuachane na ile begi?
Wewe Kola, achana na mimi. Uchawi wa uende kwa mentali, mimi sio muoga. Kola! Kola! Mbona sioni Kola? Yala macho yangu mimi. Jamani macho yangu jamani. Macho yangu jamani, macho yangu. Kola uko wapi Kola? Kola.
Akayaya maya gashishigwe mlungu.
Vipi mganga Kibunzi? Kuna nini?
Catherine Ndoki, Catherine mchawi, sasa amekuwa huru.
Nguvu hizi kazitoa wapi wakati tushamtia kwenye mikononi mwetu?
Peku msaidizi wangu, Catherine Ndoki ametuzidi ujanja, amevipata vitu vyake. Kayaya.
Mkono wangu, mkono wangu mama, mama mkono wangu. Mkono wangu. Mkono wangu. Mkono wangu. Mkono.
Peku msaidizi wangu, tukimbie.
Nimekuelewa Mkulungwa.
Mwali wangu Zakia, una akili kama mchwa na umenifurahisha kweli kweli. Catherine Ndoki iko mikononi mwetu.
Nitahakikisha jina langu la Zakia Zigzag mke mwenzangu analishuhudia kwa vitendo, huku mkongwe Bikoroboi ukikenua mpaka jino la mwisho.
Kama namuona popote anapokwenda na kovu lake usoni kama paka chongo.
Nitamshona jicho lake la kushoto kwa sindano yangu ya mkono, bila huruma, bila ganzi.
Na kuelewa vizuri na roho yako ya ugaidi. Wewe kujilipua Zakia ni kazi ndogo. Ehe, mwali wangu, hebu niambie vipi kuhusu mguu?
Kwa vile panya alinigonga katiwa nguvuni, Bikoroboi, hii itakuwa jambo dogo sana kwa mganga Kibunzi. Itakuwa kama kuku mtetea kubugia mayai bandani kwake.
Mwali wangu, sasa basi inatakiwa uende kwa mganga Kibunzi mapema. Unajua kwa nini mwali wangu? Kenge asiye kukuta mayai amechemsha akamkaba kwenye koo.
Hivi Zakia, hilo genge ambalo mnalizungumzia hapa la wewe na Bikoroboi ni genge la nini?
Genge la wachawi, na wewe unataka kujiunga?
Unathibitisha mbele yangu kuwa wewe Zakia ni mchawi, si ndio?
Ndio nadhibitisha. Utanifanya nini Makamba? Umeisha chelewa. Mtu aliyetaka kukunasua kwenye mtego huu tumemtia mkononi.
Makamba, tangia ulivyohamia nyumba hii huwezi kuhama tena. Hapa tulipo tunasubiri siku tu baba, tukamilishe mipango yetu juu yako. Hehe, labda nikwambie, Zakia atatoa sadaka ya nyama yako. Tutafanya sherehe kubwa Kilingeni. Hehe. Tutamwaga damu siku hiyo huko tukigalauka. Hehe. Mwaliyu chikeke ngati mbiwe zabai.
Mtu anayetaka kumnasua Makamba ili asitolewe sadaka ya damu kwenye kilinge cha Bikoroboi yupo huku.
Catherine, siamini macho yangu, ni wewe.
Makamba, tulia. Mimi siamini kama Catherine amemzidi ujanja mganga Kibunzi.
Sasa basi, kama wewe ni mchawi kweli na unajiamini, endelea kunifatafata.
Ni kweli Zakia mwali wangu, Catherine Ndoki hatumuwezi. Catherine amepata vitu vyake vyote vilivyopotea. Sasa kazi tunayo mwana kwetu.
Mimi siwezi kukubali. Nitapambana na wewe Catherine Ndoki.
Zakia, huo mguu wako utaoza nakwambia, na hautampata mganga wa kutibia chini ya jua. Bikoroboi, mimi sitaki vita na genge lenu nakwambia, ila kwa upuuzi wa huyu mwali wako Zakia, msaidizi wa mganga Kibunzi, ameanguka na kufa huko kama kuku wa mdondo. Naitwa Catherine Ndoki, Catherine mchawi.
Naona moyo we mwenzenu, naona moyo.
Haya.
Naona moyo we mwenzenu, naona moyo.
Haya.
Wali ya kugongwa na nyoka, naona moyo kuwa. Wali ya kugongwa na nyoka, naona moyo.
Kuwaka. Kuwaka.
Subiani kugongwa na nyoka, naona moyo.